Naam, baada ya kutafakari unaitwa nani, unaishi wapi, kuna swali lingine ambalo walimwengu wanapenda kuulizana, unaishije? Eh? Sasa kwa kuwa umeshapata uelekeo kidogo kwenye kuanzia pale unaitwa nani, na umetekenya uelewa zaidi kwenye kipengele kile unaishi wapi, ni wazi utakuwa sasa umepata picha kwamba unaishije. Unaishije? Watu wengi nikiwauliza hili swali wanasema naishi kutimiza malengo, naishi kumwabudu Muumba, naishi kufuata akili yangu and so forth and so forth. Ya, yote ni majibu yako sawa, lakini lazima ukiwa mtu timamu uwe na uwezo wa uelewa, kuelewa kwamba hivi ninachokijibu ni kweli naelewa nachojibu au najibu kwa sababu nimeulizwa. So ili tusiendelee kujibu mambo kama kwa sababu tumeulizwa, lazima tuwe tunaelewa vile ambavyo tunazungumza. Sasa unaishije? Wapo wanaosema naishi kutafuta maana kwa sababu maisha ni safari, tunasafiri jangwani. Umeona, kila mtu anazungumza kwa namna yake. Katika upeo wa juu wa uelewa, kama umetambua jina lako ni wimbo unaoimbika kwa ulimwengu, alafu ukaelewa kwamba unapoishi sio geographical location, ila unaishi katikati ya mtetemo wa sumaku na mtiririko wa jua au mnaita muda, ni wazi utaamua kuishije. Ni swala la maamuzi, sio swala la matokeo. Unaishije ni swala la maamuzi binafsi kulingana na uelewa ambao uko nao. Watu wengine wanasema maisha Mungu ndiye anapanga. Ha? Wewe ndio unapanga, unaamua uishije, kwa sababu tayari unaelewa jina ulilonalo, kwamba ni wimbo, na jina sio wimbo tu. Kwa upeo mwingine jina ni funguo saba, ni funguo kufungua mbingu saba chini, mbingu saba juu. Anyway, hiyo sio mada ya leo. Kwa hiyo ukishajua jina lako na ukajua unapoishi kwamba ni katikati ya uwiano wa sumaku za malimwengu na mtiririko wa muda, kuishije ni maamuzi. Sasa unaweza kuamua yafuatayo kwenye kuishije. Unaweza kuamua kuishi kuwiana na sumaku za malimwengu, au kuishi kukinzana na sumaku za malimwengu, au kuishi kutokuwepo. Haya ni mambo matatu kila mtu anaweza kuamua. Kuishi kuwiana maana yake unawiana na sumaku za malimwengu. Hii tunaita connected life au grounded life. Umeishi kuwiana, you are grounded na uko connected. Umeona, umeunganika na umejisimika kwenye ulimwengu. Kwa hiyo unaishi kwa kuwiana. Sasa changamoto ni kwamba unapoishi kwa kuwiana, unatakiwa uelewe somo moja gumu sana kwa watu wengi. Unapoishi kwa kuwiana, lazima uelewe kwamba ulimwengu haukupi unachotaka mpaka ulimwengu ujue wewe utaupa nini mpaka ulimwengu ujue ulimwengu utapata nini kupitia wewe. Labda nirudie. Unapoishi kwa kuwiana na uwiano wa sumaku za ulimwengu, ulimwengu haukupi unachotaka, ila ulimwengu unataka kujua ulimwengu wenyewe utapata nini kupitia wewe. Sasa huu ni mtihani mgumu kwa watu wengi, kwa sababu watu wengi wanajua kwamba ulimwengu sio kiumbe hai. Yaani hawana huo uelewa kwamba hii wanaita dunia wanayoishi kwamba ni kiumbe hai kama wao walivyo, kwamba na chenyewe kinataka kijue kitapata nini kutoka kwako. Ndio maana ukiandaa shamba vizuri, shamba litakupa mazao mazuri. Ukiandaa shamba vibaya, shamba litakupa mazao mabaya. Ukilima kwenye kichaka utapata vichaka, ukilima kwenye bustani utapata matunda ya bustani. Kwa hiyo ulimwengu na wenyewe ni kiumbe hai. Unapojua sasa unaishije, unajua unaishi kuwiana, kwamba ulimwengu wenyewe katika kanuni hii ya kuwiana, ulimwengu wenyewe unataka kujua utapata nini kupitia wewe. Kwa hiyo wewe ndio una wajibu wa kuelewesha ulimwengu kwamba bwana, mimi naishi kwa kuwiana na wewe na utapata hiki kupitia mimi. Sijui kama inaeleweka.
Na hapa ndio kuna hadithi ile wamesimuliana watu mara nyingi kwa Waislamu, Nabii Isa, kwa Wakristo Yesu Kristo, kwamba alikufa, baada ya kufa msalabani ndipo akaitwa mwana sijui timamu au timilifu wherever wa Mungu, mteule. Umeona, kwa ulimwengu haukupi unachotaka mpaka wewe uhakikishie ulimwengu kwamba ulimwengu utaupa nini au utapata nini kupitia wewe. So watu wengi hapa wanapoteza muda mwingi sana katika kuchagua jinsi gani waishi kuwiana na ulimwengu. Wengi wanaishi kukinzana na ulimwengu. Sasa kuishi kukinzana na ulimwengu maana yake ni kwamba wewe unakuwa unataka tu ulimwengu ukusaidie. Wengi wana Baba Mungu nisaidie, Baba Mungu nisaidie, Baba Mungu nisaidie. Wewe huyo Baba Mungu wako umemsaidia nini? Umeona? Maana sheria ya matoleo na mapokeo ya asili inasema kile unachotoa ndicho unachopokea. Hauwezi kupata ambacho huna. Umeona? Kamwe huwezi kupata ambacho huna. Kwa hiyo lazima uzijue kanuni. Kile unachotoa ndicho unachopokea. Na vile ambavyo umejiandaa kwa ajili ya ulimwengu ndivyo ulimwengu utakurejeshea. Kwa hiyo unapoamua kuishije ni wewe unachagua uishi kuwiana na mitetemo ya ulimwengu. Umeona? Uende na flow za ulimwengu au uishi kukinzana na flow za ulimwengu, uulazimishe ulimwengu. Kukinzana maana yake unaulazimisha ulimwengu. Kuwiana maana yake unatiririka na ulimwengu, unajiconnect kwenye frequency za ulimwengu. Lakini kukinzana haujiconnect kwenye frequency za ulimwengu, unalazimisha mwili wako ulazimishe ulimwengu. Ndio maana nawaambia watu mara nyingi, usipoteze muda kusali sana eti sijui usaidiwe maisha yako yaweje. Wekeza muda mwingi kujiconnect na ulimwengu, maana kila siku inayotoka na jua na kulala na jua, kila siku kuna mitetemo ambayo inakuijia ya sumaku za malimwengu, na hauitilii maanani, hauichukulii serious, maana ulifugwa wakati wako wa malezi na makuzi ukufundishwa kwamba ulimwengu unataka watu wanaowiana na ulimwengu. Kwa mfano, mtu mwingine anaweza akawa anasali afanikiwe, anadhani Mungu huyu anayemsali ndiye atamfanikisha, lakini anakutana na hii sauti ambayo unazungumza hapa kwenye hii podcast na anachukulia tu huyu jamaa ameamua kujizungumzia mambo yake, lakini akisikiliza kwa makini yale anayozungumza yanamhusu kwa yale ambayo anapitia, ila kwa sababu amezoea miujiza ya kwenye makanisa hayuko makini kuwiana na mitetemo ya ulimwengu. Maana hadi usikilize anachokizungumza sio kwa bahati mbaya, ni uwiano wa sumaku za ulimwengu umekuleta katika mtetemo, wewe mwenyewe uamue kutune in. Hakuna kitu unakutana nacho kwa bahati mbaya. Ni uwiano wa sumaku za ulimwengu unakupeleka mahali utune in ili upate funguo za kufungua uelekeo mwingine wa upeo wako. Na hiyo sio bahati mbaya, wala huo sio muujiza. Umeona? Sasa watu wengi kwa sababu wanakinzana na ulimwengu hawapay attention kwenye details, na hii inasumbua sana Waafrika. Waafrika wengi ni dhaifu sana kwenye kupay attention kwenye details za vitu vidogo vidogo, na ndio maana hata product wanazotengeneza Waafrika haziwi fine goods. Ni product ambazo yani ukiangalia iliyotengenezwa na Mwafrika utakuta tu ina kasoro. Kama ni kiatu ameshona utakuta kina kasoro, kama ni kiwi ukiangalia utakuta kina kasoro, kama ni nyumba amejenga lazima ina kasoro, kama ni nguo, kama ni chakula utakuta either amezidisha chumvi au amezidisha mafuta au utakuta mchanga. Umeona? Kwa sababu hatupay attention kwenye details. Kwa nini hatupay attention? Waafrika wanaamini maisha ni kupambana, napambana mpaka kieleweke. Kumbe si kweli. Kwa unapoulizwa UNAISHIJE, lazima uamue kujua unaishi kuwiana, unaishi kukinzana, au unaishi kudumazana na ulimwengu, unaishi kutokuwepo. Maana watu wengine ukiwauliza wanaishije, wanajibu anaishi kufuata mawazo yangu, lakini ukweli ni kwamba ameishi kutokuwepo, hayupo hata kwenye hayo mawazo yake, yuko kwenye hadithi za watu. Unajua watu wengi wanadhani mimi naishi mawazo yangu, kumbe sio mawazo yako, ni hadithi za watu waliokulisha back then. Labda mtu anasema wazazi wangu walisema nisome mpaka chuo kikuu nipate kazi yangu ya kufanya, then maisha mengine yaendelee. Sasa nadhani akipata kazi yake ya kufanya ni akili yake ndio imempa kazi, kumbe ni hadithi ya wazazi wake aliyokuwa akiisikiliza toka wakati unakuwa. Kwa kuna kuishi kuiana na ulimwengu, kuna kuishi kukinzana na ulimwengu, na kuna kuishi kutokuwepo. Yaani wewe upo tu, lakini mambo unayotumia katika kuishi kwako ni hadithi ambazo umelishwa na watu. Wewe mwenyewe hujawahi kutune in kwenye ulimwengu ili ujue UNAISHIJE. Sasa kwa kutafakari zaidi nitakwambia kwamba katika kuishije lazima ujue maisha yako ni mchanyato wa vita na amani. Ndio maana kwa wale Waarabu wanaojipambanua kama Waislamu wana kitu wanaita jihad. Maisha ni mchanyato wa vita na amani. Amani sio kwamba eti hakuna vita, hapana. Amani maana yake ni kwamba umeweza kuelewa haya ninayoyasema kwamba kuna kuiana, kukinzana na kutokuwepo. Sasa ukielewa haya ukachagua upande, maana yake ni kwamba vita yako ndani kwa ndani imeisha, umeelewa kwamba ulimwengu unatakiwa kuishije. Kwa hiyo ndio maana jihadi sio vita ya kupigana na watu. Jihadi ni vita ya kupigana wewe mwenyewe, kujua vile ambavyo unaweza kuwa connected na ulimwengu. Sasa watu wengi shida ni kwamba jihadi yao wanapigana wawe connected na Mungu, bila kujua kwamba wanatakiwa kupigana kuwa katika uwiano na ulimwengu. Umeona? Au kukinzana na ulimwengu wherever. Kwa hiyo maisha namna unavyoishi ni mchanganyiko au ni mchanyato wa vita na amani ndani yako. Wewe mwenyewe ndio una decide ukae upande wa vita, ukae upande wa amani au ukae katikati. Alafu lazima ujue kwamba unapoishi maisha, kuna ile story mnasema akalisha watu samaki na vipande vya mikate. Umeona? Sasa leo nikupe siri. Unapojua kuishije lazima uwe umejiandaa kula mikate ya maarifa. Mikate ni mafundisho magumu ambayo yanachochea vita hii ya jihadi ndani yako. Kwa hiyo ukisikia kwenye vitabu vya dini wanasema mikate, mikate maana yake ni mafundisho magumu, falsafa kama hizi ngumu ambazo unatakiwa uchakate. Umeona bwana? Na samaki ni mafundisho ya siri, mafundisho ya siri magumu, maana samaki anawakilisha secretive life. Maisha, mafundisho magumu ya siri ambayo yamebeba yaliyopita na yajayo. That's why samaki ana represent kuishi kwenye maji. Yaani huko nisiende sana nisikupoteze. Alafu lazima ujue kwamba siri ya uhai wako wa kuishi ipo katika uwiano, sio katika mapambano. Sasa ndio hapa tunaposema katika uwiano, maana yake maisha lazima yawiane. Ukienda kinyume na uwiano lazima uwe chizi. Ndio maana mtu anaenda kinyume na uwiano wa ulimwengu akatumia lishe ambazo zinaharibu baadhi ya viungo kwenye mwili, ameshakinzana na ulimwengu. Umeona? Usitaki kusema maisha gani wanaishi, haya maisha mnayajua, walevi, wavutaji and so forth. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio unaamua kuishi kuiana na ulimwengu au kuishi kukinzana na ulimwengu. Na katika yote uelewe kuwa maisha ni mti, maarifa ni mizizi, na matunda ya mti huu ni matendo. Narudia, katika hili swali UNAISHIJE, uelewe kwamba maisha ni mti, maarifa ni mizizi ya mti huu, na matunda yake ni matendo. Narudia kwa mara ya mwisho, maisha ni mti na mti huu ni mti wa sumaku. Unaweza kuamua kuiana, kukinzana au kutokuwepo. Mizizi ya mti huu ni maarifa na matunda ya mti huu ni matendo yako wewe. Ndio maana mkaambiwa kwenye mambo ya kidini huko kwamba kila tendo litaletwa hukumuni. Sasa matendo hayaanzi kwa kutenda na mikono. Matendo yanaanza kutendwa hata na fikra na hisia. Sasa swali, fikra zako zinawiana na ulimwengu au zinakinzana na ulimwengu? Hisia zako zinawiana na ulimwengu au zinakinzana na ulimwengu? Ni kuachie muda wa kutafakari akili kichwani mwako.